Labda show, issue yoyote, labda endorsement sehemu yoyote.
Show nyingi nishaambiwa ambiwa tu, ila sasa sijaziwekea maanani sana. Ila kuna mmoja nataka nimpe support mwanangu hapa siku yake ya kuzaliwa, nitakuja nitampa support, tutakuwa pamoja.
Mwanao nani?
Omi hapo superstar.
Ah, Chada Boy.
Shadow Boy Fire.
Chada Boy Fire. Kwa hiyo utaenda kumpa support siku ya birthday party yake.
Ya. Ya, nitakuwepo. Mungu akipenda kwenye uzima, si unajua tena.
Okay, sawa. Hivi itakuwa tarehe ngapi? Tutamuuliza Chada.
Itakuwa tarehe 21, tarehe 21 ni sikukuu ya Pasaka na mazingira ni Sinza Afrika sana pale club King D au Ambiance.
21 21.
Ya, itakuwa ni siku fulani hivi ya kibabe ambayo itakuwa niko na babangu hapa mzazi kama hivi tutavyoendelea kutengeneza mazingira mazuri. So ni siku ambayo tumeitengeneza kwa kufanya vitu vikubwa sana.
Okay.
Tunaanza na mzigo wangu kwanza.
Ndio.
Ikitoka birthday party yangu na pia kuna mazingira makubwa ambayo tunaandaa na mzee hapa. Mzee atakuwa afunge ndoa moja kibabe sana.
Afunge. Hiyo exclusive sasa.
Haya, yani hiyo mtoto ndo natoa sasa.
Aha.
Kwa hiyo baada ya birthday party yangu kuna ndoa ya kibaba hapa mzee wetu ataifunga siku za karibuni. Kwa hiyo ukae tayari.
Mambo si ndo haya sasa. Mzee, exclusive kijana amepasuka hapa kwamba itakuwa kuna ndoa ya kibabe inakuja.
Hapo mtoto ndio mshenga sasa. Na mimi ndio mshenga mwenyewe.
Mwanao anayazungumza yana ukweli.
Tutaangalia sio tusimalize uondo sana. Tuombe uzima na afya.
Bana, Chada Boy amepasuka kwamba ndoa ya kibabe itafungwa siku ya birthday party yake.
Baada ya hiyo yani.
Ambapo special appearance atakuwepo Baba Diamond mwenyewe. Baba Chibudenga atakuja na dudu la yoyo, itakuwa hatari sana.
Ya.
Okay, sawa. Na tunaona sasa hivi kuna watu wengi sana wanaibuka. Okay. Okay, tunaona kuna watu wengi wanaibuka sasa hivi. Mtu anakuja ghafla tu anakuwa maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii from nowhere. Wako wengi sana. Nafikiri hata wewe mwenyewe unawaona leo kuna huyu kaja amezimika, mwingine amekuja amezimika na vitu kama hivyo. Na wengine sasa hivi bado wanatamba. Wewe umekuja ukashika mitandao ya kijamii na ukatamba sana, watu wanakuzungumzia, viongozi wakubwa pia wa serikali. Unadhani kwa upande wako utatumia mbinu gani kuweza kusimama ili usipoe kwenye masikio ya watu, kwa sababu kuna watu wanaibuka tu wanapotea?
Unajua ngwambie, mimi sikutegemea kusema kweli kama itakuwa hivi. Sikutegemea kabisa. Ila kama imekuwa hivi afu nimeona kama kweli nakubalika, basi itabidi hapa nifanye juu chini na bidii, nikae na watu ambao waliotangulia, niwe na mwongozo na watu, nijue kitu gani cha kufanya. Kama nikishaona kweli na manufaa, basi ni kitu ambacho cha kushikilia tu, nitaomba Mungu.
Sio.